Yapata kisi kamera na watu wa mingi sana. Kwani bado.
So itakuwa ni sawa tu, wakitembea wakipiga mguu tu polepole, na ninyi mtakuwa mnashangilia. Mnapoangalia kule mbinguni itakuwaje? Hiyo ndio hoja yangu kubwa. Kule mbinguni sote pamoja kule. Mliotoka Rwanda, Gisenyi, karibu sana na Kigali. Ikiwa kuna wasanii toka Kampala kule na Uganda, you are most welcome to. Haya. Last Voice Choir, karibuni bwana. Mimi nataka niwaone. Tuwashangilie hawa sana kabisa. Washangilieni hawa tu.
Bwana Mungu anatuana,
Haleluya.
Kwani nini ninatazama unahuzunika ndugu, unawaza ya kwamba Mwokozi alikusahau ndani ya maisha yako yote. Acha mashaka, jipe moyo, karibu uwe macho, ambayo shetani. Jipe moyo, yu karibu, uwe macho, ambayo shetani. Rafiki yangu mpendwa, ngoje nikueleze kweli, upendo wa Baba Mwokozi alitupa sisi ni kwake, alitufia tukaokolewa. Jipe moyo, karibu, Tuandaa. Tuwe macho tusije tukabaki, kwani hiyo siku itaja kama mwizi usiku. Utasikika fujo na kilio, eti yule tunamungojea karibu kwake. Mimi nitamfuata na furaha, nikiimba nimeokolewa. Bwana Mungu anatuandaa. Tuwe macho tusije tukabaki, kwani hiyo siku itaja kama mwizi usiku. Utasikika fujo na kilio, eti yule tunamungojea karibu kwake. Mimi nitamfuata na furaha, nikiimba nimeokolewa. Mimi nitamfuata na furaha, nikiimba nimeokolewa. Mimi nitamfuata na furaha, nikiimba nimeokolewa. Mimi nitamfuata na furaha, nikiimba nimeokolewa.
Isarura ry'isi riregereje.
Yesu ari gushaka abasaruzi, ubwo muri ibisarurwa ari byinshi, ariko abasaruzi ni bake. Nidukore abari kwikorera, kuko kw'iherezo tuzagororerwa, ubwo duhura n'ibirushya. Twihangane kw'iherezo tuzarurwa. Nidukore abari kwikorera, kuko kw'iherezo tuzagororerwa, ubwo duhura n'ibirushya. Twihangane kw'iherezo tuzarurwa.
Ona mwikale chini.
Tegereze usubire ibireze.
Kandi abasaruzi biteze isarura, ariko umurimo wabura abasaruzi, mawuri w'inkono dusarure. Nidukore nk'abari kwikorera, kuko kw'iherezo tuzagororerwa, ubwo duhura n'ibirushya. Twihangane kw'iherezo tuzarurwa. Nidukore nk'abari kwikorera, kuko kw'iherezo tuzagororerwa, ubwo duhura n'ibirushya. Twihangane kw'iherezo tuzarurwa.
Shingirayo tugeze imuhira.
Twicaranye nawe turimo dusangira, yasanze tubwira ati nimukire, muragukamira bateguriye.
Peti. Peti. Peti wa telefone.
Nidukore nk'abari kwikorera, kuko kw'iherezo tuzagororerwa, ubwo duhura n'ibirushya. Twihangane kw'iherezo tuzarurwa.
Haleluya, haleluya.
Walitutembelea, mimi naona wana vitu vizuri mikononi. Ningeliomba sasa yule kijana shujaa asaidie mama moja, tuone ndani ya kikapu hiki ambacho walileta mnani. Lakini yule ambaye angelisaidia kufungua kwanza ni president wa kwaya Maranatha kutoka Rubaya. Angelifika hapa tusaidiane kuona ndani mna nini. President wa kwaya ya Maranatha na president wa kwaya Rafiki za Yesu.
Waheshimiwa, njooni haraka sana. Ninyi mnapokuwa president basi ni waheshimiwa. Karibu sana.
Kunakuwa na vikapu vitatu. Mmoja watampokeza kikapu kimoja, tuchungue, achungue kaone kama ni nani mwingine, na tunamkosa mmoja, president wa kwaya Rafiki za Yesu. Mshangilie Bwana.
Haleluya, haleluya.
Sasa ndamsi dada atapokeza yeye, amtone ndani ya kikapu mna nini, na mama naye tutajua ndani ya kikapu, naye watamuonesha ndani ya kikapu kuna nini. Kisha njoo tutajua kweli kama ni nini inapatikana kati ya kikapu hiki.
Naam, naam. Ya.
Ndio. Sasa wewe utamuonesha, mungelikuwa vizuri ikuwe automatiki.
Haya, naona mama hapa kidogo kwanza imefungwa sawa. So tunaweza kuchukua hiyo tukaona ni kitu gani na watu wanakuja sasa kuchukua.
Ndio, asanteni.
Sio dhambi.
Ndio.
Yeah. Ni Joyce. Yeye ndiye Joyce.
Mediatrice.
Haya, Mediatrice. President wa kwaya Rafiki za Yesu nachukua pale. Nachukua pale. Sasa sijui president anakuruhusu wewe ndio tuonyeshe ama itakuwaje?
Na ruhusu afungue tuoneshe mna nini.
Haya. Huenda ni ndege, naogopa kwamba itaruka kidogo. Lakini mzee huyo anajua namna mambo anakwenda. Sawa. Haya, amefungua. Sasa yeye ana haya, mama unaweza kumpa huyo na yule mama mwingine anampatia sponsor wetu. Sasa hebu president, nenda mbele kidogo hapa. Watoto mlekeni kidogo, rudi nyuma kidogo ndugu zangu. Sasa unaonyesha mkutanoni, unasimama tu kuelekea kule na uangalie watu, waonyeshe sasa ni kitu gani. Aha. Jamani, shangilieni sana. Shangilieni sana ndugu zangu. Kwa nini hamshangilie bwana? Haya, asante sana. Angalia nyumbani hata kwenda tena kuona Wilson. Atafuata tu hapa. Itakusaidia kumsaidia bila kuchoka. Hawa watu ni wazuri hawa. Na malaika anakusindikiza nyumbani mwako. Ukiweka hii nyumbani, malaika 20 wako pale. Hasa nalala vizuri sana, malaika wako pale, hauna shida. Sawa, nenda ukaketi viongozi wa Mungu. Nenda mkaketi. Nisema kwamba hawa ni wanafunzi, mnavyowaona wanasumbuka tu. Wanasumbuka. Sasa nisikwende mbali, kwani mwanaume anakwenda tu kwa neno, asikwende mbali kama mtoto juu ya pua kinyamba pale chini. Wanahitaji msaada wa kila mtu hapa. Yeah. Na ninataka wale wazee wa karibu sana waliokuwa wakiwasaidia tu mbeleni pale waje watuambie hii inaweza kuchukua pesa ngapi. Najua kuna inite ambazo tunauza unatoa $1, 2. Sasa juma ikiisha unakuta tumepana hata 20. Na wengine mnaita tu washiriki, mnapana pesa nyingi sana. Kwa hiyo wazee wetu wa karibu sana, ndugu haya, ndugu sijui ni Rugi ambaye nimeandika kidogo ama jina tunakumbuka hivyo. So
Baisha sema jinsi ni wanafunzi na kazi yenye walifanya ni kazi nguvu. Sasa sana sana sasa kwa naenda mu picha wanaenda, unaona wewe peke ukikamata ile basi utatia tu ku television utaona kazi yenye balifanya, siwezi weza ieleza yote, lakini kuko saa mazima walikuwa naenda wanaambia tutaenda pamoja, naambia niko na shughuli za mingi sitapata wakati, ninatumana nako mtoto, napenda mtoto selona jinsi aliona kazi yenye balifanya, aniambie kama naweza wapatia ngapi. Ni kade mapi.
Na sie kazi yenye tulifanya ni kazi ya nguvu sana, lazima utupatie $300.
ya ndugu
Watoto wetu walijitahidi kwa kufanya Kwa yote tulisaidiana, lakini kufikia kiwango hiki yale yaliyotendeka ni mengi. Tena wangali ndani madeni kutokana na yale walitumika. Kwa hiyo na mimi nitawatolea $100.
Mzee ubarikiwe sana. Barikiwe sana baba.
Tufanye haraka haraka ili nyimbo ziendelee.
Naam, naam, naam.
Tunapenda kwanza nyimbo.
Nami nawapenda sana, bora waimbe.
Sasa hapa kwa kwaya ninaimba na mke wangu naimba, najua namuita aje atuambie kama ana nini. Aje haraka atuambie kama ana nini.
Mama karibu sana. Yeye ni mke wa president. Tunaweza kumshangilia tu, sio dhambi. Unajua ni baraka kuimba na mama katika kwaya moja.
Jambo wana wa Mungu.
Hatuja.
Na mie kwa hiyo kufuatana na kazi ambayo kwaya ilifanya niwatolea $100.
President, asante sana kwa $100.
Asante.
Mchungaji Bida, karibu sana. Amen.
Nami jina langu Kanyami Bwasha Batiste. Mimi najitoa $50 pour Last Voice.
Haya. Asante ndugu yangu Jean Baptiste.
Kwaya Last Voice, huyu ni mroko yangu kwa kupenda hii kwaya nimewatolea $50.
Kuja, kuja. Unaitwa nani mama?
Fiance.
Confiance, ubarikiwe sana.
Kwaya Last Voice, huyu ni mroko yangu kwa kupenda hii kwaya nimewatolea $50.
Kuja, kuja. Unaitwa nani mama?
Fiance.
Confiance, ubarikiwe sana.
Tunafurahi sana na lancement ya albumu hii ya kwaya Last Voice ambayo tumeingoja kwa muda mrefu, na kwa hiyo nami waimbaji hawa nataka niwasaidie na dola 30.
Amen. Lakini ninyi ndugu zangu
Nami ni Vice President wa kwaya Maranatha, tena niko conseiller wa Last Voice. Kwa hiyo Chorale Voice naipenda sana, naipatia $50 cash.
sasa,
Sasa ya Bwana, na mimi mume wangu haiko, lakini aliniambia kwa furaha kubwa ya watoto wetu wanaimbia humu, tutawatolea $50.
mama unaitwa nani? Baba ni nani? Mama yangu nakupenda sana.
Nizane mume yake na maendeleo.
Aya, mama mzuri, shangilia mama bwana, ongea vizuri sana.
Nashukuru Mungu sana kwa kwaya hii ambayo imefunzwa sana na ni watiifu. Tunawashukuru sana watoto wazuri hawa. Kwa niaba ya familia Fonda na sisi tunawatolea $20.
Barikiwa sana mama.
Ni kwaya Impanda, kwa niaba ya maendeleo ya kwaya Last Voice tutawatolea $50.
Mubarikiwe sana wazazi wetu.
Basi sawa, rafiki za Yesu, tuko na programu tulijitayarisha kutosha DVD, ndio maana tunawatangazia kama wandugu ambao wanatosha kanda hii, tunataka wa sport na dola 50, lakini wadhulumie kwa kuwa mwai wakati nasi tunatosha DVD na tunataka onyesha visuele ya volume ya 3, na ndio maana tunawafaidia na dola 50.
Baba, hiyo tu ikiwa ni ya roho.
Mbele niseme mimi napenda president anisogelee hapa. Siku ya tatu le 22 ndio tulikuwa naye Rubaya, na hii mambo hatukuwa tunajua. Akanifikia akaniachia ujumbe nikatangaza kwa watu idogo wenyewe nilikuwa bana nikaribia. Ilikuwa mercredi, jeudi nikapana ma invitation, vendredi nilikuwa hapa njo jana. Watu wenyewe walinisikia pale wakaniambia sie wote hatutafika kule, umekuya antuka nyuma wakati. Balikusanya bakanituma wakanipatia envelope ya 45,000 francs congolais. Kwa hiyo hii Last Voice si ndio mara kwanza kufika hapa, mimi nakusanyikia hapa kila wakati. Mais malgré que Bari bametufikia nyuma wakati tumetoa, tungefundisha na kusensibiliser bakasikia na banasikiaka masauti yenu kila wakati kwa nani. Me nami niko na $50 cash ndio hizi cash. Antuka tuko nyuma yenu, muendelee mkazi ya Mungu. Mungu awabariki.
Amen. Haiko faux billet. Hapana, napana $50 cash.
Tumshangilie tena.
Mshangilie Bwana.
Kwa wanatuchelewesha sana. Mimi nawashukuru sana, walisensibiliza na mke wangu, niko namuona mkorale hata hakufanya repetition. Mimi nawashukuru sana. Sasa kwa hiyo kwa kuwasaidia niko na $50, mais ilikuwa surprise. Merci beaucoup.
Jameni,
Nami nasimama hapa kwa niaba ya Kwaya Evangelical Choir. Nasi kabisa tunafurahia hawa ndugu zetu Last Voice. Kwa hiyo kufatana na mipango yenye tuko nazo batatusamee, ila tulijiandaa tutawapa $20.
Kwa president wa kwa Maranatha, ingawa hawa rafiki zetu walitualika, lakini tuna ingine shabaha kabambe iliyotuleta huku. Mliona ndugu pale iko nakamata picha, tuko na vor 2 ingali ndani na vor 1 visuel. Hivi tuko naendelesha, hata kesho tutamaliza wiki yote na tuko huku. Kwa kusapoti hao rafiki zetu tunawapatia sandolale. Mungu awabariki.
Shangilieni kwa Maranatha. Shangilieni kwa Maranatha ndugu zangu na president wao. Karibu sana ndugu.
Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kufuatana na programu wa ndugu zetu walitutumia kwa hii mada, kwa hii nani video yenyewe wako atosha. Vraiment na mie nilifurahia kwa hii na njo nilikamata franc kidogo zeni zilisalia kutike yangu nikibakiana $5. Vraiment mutajikaza juke tuko na programu ya mingi njo yenyewe niko na.
Wana Mungu mjambo. Mfransa alisemaka aseme un tiers vaut mieux deux tu l'auras. Pahali ya kupana ahadi na pana kidogo ambayo nakuwa nayo, nakuwa na $30, ole nipane ahadi na pana hii kidogo yenyewe nakuwa.
Oh, asante sana. Oh, kuna mheshimiwa pale. Kuna jambo ndugu.
Bwana wananiita kwa majina la Obedi Patrick Makuba Ngabo. Mimi ninafurahi sana sana, wale watoto Bagasura Rubaya ni watoto yangu tangu zamani.
Amen.
Mimi nafurahi sana. Hapa mwingine kwenye tulifikaka tulikutana marafiki mingi sana, hatuishi sie peke. Marafiki zenye tuko nazo hivi ni Right Voice.
Last voice, last voice, last voice.
Mimi nilipokuwa presidenti wa kwaya Amour de Dieu, nami hivi mimi nataka kuwa na mimi na marafiki. Kwa hiyo mimi natolea Right Voice kwaya yetu dola 40.
Amen.
Kwaya yetu ya Gasura mimi naitolea dola 20, na tutaendelesha tangu mwisho wa dunia itaisha.
Amen. Amen. Wetu.
Jambo watoto,
Jambo.
iko leo ya wayomba naipendaka,
Ndio.
tuipatie hii kado, mtaona ndani.
Amen. Amen. Inaonekana kuwa check. Inaonekana kuwa check ndugu Maisha, sijui utaongea ama ya iko check hii.
Kweli ni sheki. Atupa sheke ya $10.
Nimetumiwa na jirani, anasema mambo yenye imetendeka hapa, amesikia watoto bako wanafanya vya mzuri, naye ikimubidi akuye. Jirani mwenye mnaona lupango hii anaitwa Safari Seru, ananitumana ku Last Voice, naye anawatilia $50 cash.
Ndugu Seru ni jirani mzuri sana. Ubarikiwe baba. Kuna binti wetu ataongea hapa.
Na mimi hawa wenyewe wako naimba ni bakolegi yangu, tunasoma pamoja, mimi napatia $10.
Amen. Yeye ametoa $10 na ni mwanafunzi.
Haleluya.
Amen.
Kufuatana na aliko tuliopata la kwaya Last Voice, na mie kufranka ambazo nilikuwa nazo, waliwaambia kama tuko na wiki hii, wiki ijayo tutaimaliza na tuko hapa sasa. Kufuatana na franka zilizosalia, na mie Last Voice nawapatia $5.
Yeah. Huyu tumshangilie mtu wa Mungu huyu.
Jambo wana wa Mungu. Nami wananiita kwa jina la Shamamba Barigaruye, nikiwa mwongozi Masisi mkariere ambayo wanaitaka Nyange. Hii kwaya nilikuwa naifahamu tu kwa audio na mimi naipendaka sana. Kwa leo sasa nikusema mimi natawafahamu kwa visual, nikusema ndaendelea kuwapenda. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakuwa nacho hapa ya kuwatolea ni $50. Mjuma ambayo itakuya ndawapatia ingine 50.
Shangilia mtu wa Mungu huyu bwana. Sasa amefanya kazi basi, $100 c'est beaucoup d'argent. Shangilieni mtu wa Mungu huyu jameni. Asante sana. Ya, naye anakuwa na kitu fulani.
Jambo kanisa la Bwana.
Jambo.
Mamangu muloko anaimbiaka mwai kwai. Na mamangu naye anawatolea $10.
Cri de joie. Sawa sawa.
Naitolea $10 jina langu ni Mosi.
Asante sana.
Jambo watu wa Mungu.
Oui.
Na mimi kwa mimi naipenda sana na mulikuwa ndani wenzetu. Wengine ni masura ya mupya me hata mjue na mimi nawatolea $10.
Bwana kubariki dada yetu.
C'est gentil.
Jina ni nani?
Kwa hii ninaipenda sana. Acha nimwalike madame akuje hapa aseme ni kitu gani atatolea wa vijana hawa, kwa kuwa mimi nilikuwa safarini, lakini kwaya hii ninaipenda sana.
Niko ndosho ngwana kuita nyuma na sawa.
Hata ninapokuwa na mikutano na mimi naialika kwa kuwa ninaipenda.
Ah.
Ndio maana nimejikaza leo na mimi nikuwa katika mkutano huu. Acha sasa madame aone ni kitu gani tunaweza kuwatolea kusudi kwaya hii ipate kwenda mbele.
Jambo kanisa la Bwana. Na sisi pia jinsi tuko hapa tunapenda watu ambao wanatumikia Mungu kuimba. Kwa hivyo hao waimbaji waliweza kutusaidia sana kwa evangelization hapa kwa masomo ya La Reponse, wakatuimbia sana na wanafunzi wengi ambao walikuwa haiko Waadventisti wakatubu.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana sasa na sisi tunapashwa kuisaidia, tunawapatia $50.
Amen. Amen.
Ndabashakira $30.
Jina ndugu yangu, jina papa.
Jina Kanezero Kakwisi.
Asante.
Ndi kumwe na mugenzi wanje, nawe navuga ubutumwa bwazampereza mbazanire.
Asante.
Muraho torero ry'Imana. Nanjye murangoreraga mu Rubaya, uyu Kanezero turabanaga,
Kabisa mwayi no korali nasanzemo bene mama, nari natembereye no muri Goma. Buriya nanje ubutumwa bwo nzabaheza ni amadolari 50 azagabagezaho muzagamubona.
Ndugu yangu Prince, ubarikiwe na Bwana. Kuna kijana ataongea pia, mtoto mdogo sana.
Nami kwa kufurahia hii chorale Last Voice na watolea 500 francs.
500 francs. Tushangilie hii 500 francs jamani.
Ya kwaya Hosiana ya Keshero, tunapenda hawa ndugu, ni wa rafiki zetu, hatuna mingi, tunakuwa na sie na mipango mingi, tuna kidogo tu $10 ambayo tutawatolea. Asante sana.
Ndayikunda.
Barya abantu bakeneye kukureba grafere barebe neza.
Nanjye ku mpamba napfunyitse hasigaye agasenke niko nabageneye.
Asante. Sasa mbona hao wamesafiri wanaleta hata tike yao?
Kwaya mnaipenda sana, mnaitolea $10.
Asante sana.
Nanjye nitwa Ndambaje Kamanutse, nkaba mvuka mu Rubaya. Abarinzi baturimbe ntabwo mbazi, mfite $10 yo kuba.
Asante Bwana Ndayambaje Kamanutsi. Ndugu Peter anakuja pia toka Gisenyi na
Jambo sana,
jambo.
mimi nafurahi kwa kufika hapa. Nilikuwa mimi nakuya kuona kwaya Maranatha. Sikukuwa najiattendre programme kama hii, mtanisamehe sana. Nilikuwa tu nawaza kama ni concert ya kawaida, sikuwa najua kama kuko lancement, lakini siwezi toka bila kusema kitu. Ile kitu siwezi weza. Mtanichunga kabla nitoke na wapatia $20.
Asante producer.
Naitwa kwa jina la Tumaini Tezilizaza, na mimi napenda hii korali la Light Voice, na mimi najitoa kaventi nitakapatia mama Jeremy.
Asante baba.
Mimi naitolea $10.
Wow. Asante mama. Yeye ni kashe kabisa ndio hii.
Jambo wana wa Mungu, nami ninapenda kwaya hii Last Voice, kwa hiyo nimewatolea $10.
Jambo. Cash.
500.
500. 500 francs. Ubarikiwe Bwana Mwindo. Yachukua hii pesa kubwa Bwana President.
Ninapenda Last Voice sana. Nami niko na $10 na wakati hayo.
Asante. Nani? Unaitwa nani?
Confiance.
Confiance. Wanakujua? Sawa. Confiance $5 atatoa, baba atamsaidia. Karibu sana.
Jambo wana wa Mungu, hapa ningali mgeni hapa. Wenye habari ni familia nilikuwa nashiriki kwenye kanisa Chochelo kule. Sasa kanisa letu hapa ndio kwenye takuwa nashirikia. Mimi na wasapoti na $50 cash.
Vyote vitabaki hapa chini ya jua. Huenda na volcano tena ikashuka. Ya, ni siri ya Bwana hiyo. Karibu sana Mnatha.
Na mi kwa hii mimi naipatia envelope itasoma.
Na asante. Asante sana. President.
Maana mimi kwa kweli kwaya hii mie ndio mwenye hii kwaya imenikomalisha sana, kwa maana mimi nilianza imba nikaanza imba mu Last Voice choir. Sa antuka hii kwaya naifurahia sana. Sasa kwa kuisupport nitaomba Jackson Gation njo mwenyewe wana nimero yake sana sana ya Tigo Cash, nitamtumia 10,000 francs congolais.
Amen. Haya. Je, kuna mwingine wanaimba kwanza baadaye wanakwenda kukete?
Napatia $20.
Ndio sasa tunafanya hivi, baada ya mheshimiwa hapa kuongea, wale watu wa ndegea na vikapu wanapita pale. Kuna dada wa kikapu, muoneni tu pale, wekeni ndani. Mheshimiwa ongea, baadaye nyimbo sasa zinakuja.
Nanjye nkunda korali Last Voice, nkaba nitanze amadolari 10 n'umudamu wanjye mwemerera andi 10 kuko twese turayikunda.
Barikiwe sana.